Fa idha amara zawjatahu biamrin ata'at, mwanamke anatakiwa mume wake anapomuamrisha kufanya jambo lililokuwa jema, basi anatakiwa amtii mume wake. Wa idha daaha lihajatin ajabat, na pindi anapomuita mke wake yule kwa ajili ya haja fulani, amfanyie jambo fulani, ajabat, anatakiwa mwanamke yule ajibu. Wa idha ghaba anha lisafarin hafidhat, na pindi mume wake anapokuwa amekosekana kwenye nyumba yake, basi mwanamke anatakiwa ajistiri, ajihifadhi, ajilinde, asiweze kutoka nje kwenda kuzini, ajihifadhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka sifatu salihat, na hizo ndiyo sifa za wanawake waliokuwa wema. Wa hadhihi taa, na hili jambo la mwanamke kwenda kumtii mume wake, muqayyadatun fi ghairi maasiya, limefungwa kinyume na maasi. Yani maana yake amtii mumewe katika yale ya sawa sawa, lakini yasiyokuwa ya sawa mwanamke huyu hafai kumtii mume wake na wala hapati dhambi katika hilo. Mfano, mume wake ni mlevi, ikafika kipindi labda cha kulewa pombe yake saa 10, 11 jioni, akamwambia mke wake, nahitaji ukaniletee bia, nahitaji ukanunulie pombe fulani. Mwanamke huyu hafai kumtii mume wake, na akiacha kumtii hapati dhambi, bali anapata thawabu. Lianna haqa Allahi, kwa sababu haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muqaddamun ala kulli haqqin, inatangulizwa juu ya kila haki. Inaangaliwa haki ya Allah kwanza, ikiwa ni sahihi lile alilokuamrisha mbele ya Allah lifanye, lakini ikiwa sio sahihi mwambie ana bari'u mink, mimi niko mbali na wewe katika hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama ta'atu fil ma'rufi. Sikiliza maneno hayo, innama ta'atu fil ma'rufi, hakika si vinginevyo. Ni vipi? Ni hivi, kumtii mtu, kumsikiliza mtu, kumfanyia mtu yale anayoyataka ni katika yale mema peke yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 7257. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7519.